Maonesho ya kimataifa ya utalii ya Karibu Kilifair mwaka 2019 yanaendelea jijini Arusha. Maonesho haya ambayo ni makubwa mara mbili ya yale yaliyofanyika mwaka jana 2018 ni ishara ya kukua kwa sekta ya utalii nchini Tanzania. Karibu Kilifair 2019 imewahusisha washiriki kutoka nchi zaidi ya 40. Katika kuimarisha na kukuza sekta ya utalii nchini Tanzania, serikali inasema kuwa itaendelea kushirikiana na wadau wa sekta binafsi waliowekeza katika sekta ya utalii. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Constantine Kanyasu anaeleza kuwa mkakati wa sasa uliopo ni kuifanya sekta hiyo kuwa zao namba moja na chanzo kikuu cha mapato nchini Tanzania. Anasema kazi ya uwekezaji kwenye miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege na miundombinu mingine katika maeneo ya hifadhi inaendelea vizuri kwa lengo la kufungua shughuli za utalii katika maeneo yote yenye vivutio vya utalii.
Kwanza sisi kama nchi tumepata bahati, tungeweza kutumia gharama kubwa kuwatafuta hawa tour operators huko waliko, huko kwenye nchi zao, wamekuja wenyewe. Lakini kampuni zetu pia za Tanzania zimepata bahati, badala ya kusafiri kwenda ng'ambo kwenda kuanza kuuza biashara, leo wamekutana na tour operators wengine wa kimataifa ambao ukifanya nao networking, maanake ni kwamba huyu anaweza kupata wateja kupitia kwa mtu mwingine. Kwa ni jambo kubwa ambalo tumejifunza, nimeliona, na ni jambo ambalo ninatamani serikali yangu kuendelea kuliunga mkono kwa nguvu zetu zote liweze kutokea kila mwaka. Biashara ya utalii ni biashara ya kwanza ni kuuza product na kununua product. Kuuza product ni kuuza na kutambulisha biashara yako ambayo unaifanya. Watu wengi wanaelewa kuhusu Serengeti, lakini Serengeti hawajui kuna nini ndani ya Serengeti. Kwa hiyo wale wana operate ndani ya Serengeti wapo hapa wanauza hizo product zao, lakini watu wengi wanasikia kuhusu mlima Kilimanjaro, lakini hawajui mlima Kilimanjaro una levels ngapi, unapandaje, una buku vipi. Sasa hawa wakichukua hizo information wakaenda nazo kwenye mashirika yao, wakahudhuria mashirika mengine. Unajua tour operator aliyeko Tanzania anapokwenda nje anaweza kutumia biashara yake kuhamasisha watalii wa nchi nzima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa tumeongeza idadi ya wadau ambao tunashiriki nao kwenye biashara hii, lakini pia tutakuwa tumeongeza idadi ya watalii kufikia mwaka 2020. Tunataka tuhame kwenye mfumo wa kizamani, watu kufikiri kuhifadhi bila kufikiri kibiashara. Mtu aliyeko TAWA ahangaike kutafuta investors. Mapori yetu mengi yaliyo chini ya TAWA ni mapori ambayo yametapakaa nchi nzima, lakini hayaingizi pesa. Tunataka mapori hayo watu watafute wawekezaji ili na wenyewe wafanye biashara ya utalii. Watu wa TFS wana nature forest nyingi nzuri kama Amani iliyoko Tanga. Tunataka watafute watalii, watafute wawekezaji. Lakini pia moja ya mikakati ya serikali ni kufungua Southern Circuit. Sasa unaifunguaje kama hakuna mwekezaji? Kwa hiyo tumeleta wawekezaji, tumewaita, tunawaeleza opportunities ambazo ziko Ruaha. Of course tunafahamu moja ya challenge ambayo imefanya watu wasiende Ruaha ni gharama ya kufika kwenye site. Serikali inarekebisha uwanja wa ndege, serikali imeleta ndege kubwa, tunarekebisha barabara na miundombinu, na tunazo pesa tayari zaidi ya bilioni 300 kutoka Benki ya Dunia. Maana yake ni kwamba Ruaha, Mikumi, Selous, Udzungwa zitakapofunguka in particular, tutakuwa tumetengeneza circuit moja. Kama unavyofika Arusha, una enjoy kwenda Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Arusha National Park na Mlima Kilimanjaro. Ndio tunachokifanya kule chini, kwamba ukienda kwenye Southern Circuit, uende Mikumi, uende Selous, uende Udzungwa, uende Ruaha, na pale utakutana na pia na historical za kina Mkwawa na kina nani. Hii peke yake itakuwa ni package ambayo tuna uwezo wa kuhamasisha watalii njoni, na akifika pale hana sababu ya kutoka huko kuja Serengeti.